Aprili 17, 2025, MwAnA kWeTu akiwa mkoani Mara majira ya saa 8 na dakika 10 ya mchana, alitokea mama mmoja akiaga kuwa muda wa kwenda kusali Alhamisi Kuu ya mwaka wa 2025 umekaribia na yeye anatangulia kusali. Musa Makali ambaye ni mwanahabari hapa mkoani Mara aliyekuwa mkono wa shoto wa MwAnA kWeTu akauliza, vipi MwAnA kWeTu, muda tayari, nenda kasali Alhamisi Kuu.
And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always
Musa Makali alijibiwa kuwa ndio, na mimi naenda kusali, lakini nataka kutumia nusu saa hii kabla ya ibada hii ya misa niandike kitu juu ya Pasaka.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
MwAnA kWeTu akiwa hapo alikumbuka simulizi moja ya zamani ambayo alisimuliwa akiwa shule ya Jumapili. Babu yake mzaa mama, kanisa la Anglican la Mtakatifu Margaret Moshi mjini Kilimanjaro, Tanzania, ambapo msimuliaji alikuwa mwalimu wa shule ya Jumapili anayefahamika kama Martha Hezron Lemeta.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Mama huyu alisimulia kisa hiki. Mjane mmoja alitoka nyumbani kwake na kwenda kuteka maji mtoni kijijini, huku akimwacha mtoto wake wa pekee akiwa amelala katika kibanda chake cha dhoofu hali. Aliporudi alikuta umati mkubwa wa watu karibu na nyumba yake iliyokuwa inaungua kwa moto. Kwa ndani mwanawe anakaribia kufa kwa moto. Mjane huyu akatupa mtungi wake wa maji chini na ukavunjika. Hapo hapo akakata shauri ili aingie ndani ya lindi la moto ya nyumba inayoteketea ili kumtafuta mwanawe. Watu waliokuwa kando naye wakastaajabu moto huu, wakimkanya na kumpigia mayowe wakisema, mama mjane, usithubutu kuingia katika biwi hilo la moto. Huo ni msiba wa kujitakia, mwanao kesha kufa na wewe unataka ufe, utakufa pia, moto ni mkubwa.
Ninataka kuingia mjini wa Mungu. Nitashinda Ninataka kuingia mjini kwa Mungu. Nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Nikishikwa na shida, nikitoka njiani, Yesu uniambia uningoje. Nikishikwa na shida, nikitoka njiani, Yesu uniambia uningoje.
Mama huyo aliwaponyoka watu hao, akaingia kwenye moto na kufika alipo mtoto wake, akimnyakua na kumfunga kwenye blanketi. Mtoto motoni alikuwa salama, kana kwamba alikuwa chini ya kivuli cha mwembe dodo uliochanua majani yake kukaribia msimu wa maembe kuanza. Mtoto hakuguswa kabisa na moto wala moshi, na tukio hilo likawastajabisha mno watu waliokuwa kando. Mama huyu alitoka na mwanawe, lakini mama huyu alikuwa ameungua na moto huo miguuni pamoja usoni pamoja na mikononi, akiwa na majeraha kadhaa, lakini Mungu bahati alikuwa mzima. Watu kando wanastaajabu na kilichotokea. Mtoto akawekwa kando, mama akabebwa mzega mzega hadi hospitalini na kulazwa ili kupatiwa matibabu. Mungu bahati, matibabu haya yaliweza kuokoa maisha ya mjane huyu, lakini aliuguza vidonda vyake kwa muda hadi kupona na kubaki na makovu yaliyofanya asitambulike kwa haraka.
Ezini mwake nakimbia dunia na faida wote wachelewa watapata taji, mimi sitaki kingine ila uzima. Wote wachelewa watapata taji, mimi sitaki kingine ila uzima.
Miaka mingi ilipita, mtoto wa mama huyu alisoma chini ya uongozi wa mama yake. Alimaliza masomo yake ya shule ya msingi, akasoma sekondari, akaenda chuo kikuu na baadaye akapata kazi. Miaka ilipokwenda, mtoto huyu akachaguliwa kuwa mbunge wa eneo lao na baadaye, Mungu bahati, akawa waziri kamili. Mara baada ya uteuzi wake tu waziri, aliandaa tafrija kubwa ya kujipongeza kwa kuchaguliwa kushika nafasi hiyo. Alipanga tafrija kwenye jumba lake la kifahari kwa kuteuliwa kwake na kuwaalika watu mashuhuri wote wa jiji hilo na marafiki zake pia. Wakiwa kwenye tafrija hii, kelele zilisikika kwenye mlango wa kuingilia kwenye jumba hilo. Mwana wa waziri alishtuka, kuna nini? Akitamani kwenda kutatua hali hiyo. Hapo getini, maafisa usalama walikuwa wakimzuia mama mmoja kujiunga na chama hicho kwenda shereheni, maana mama huyo alikuwa na hali ya kutisha. Mama mzaa chema anapigwa stopu mlangoni. Mama akasema, jamani, huyu waziri wenu ni mwanangu, niacheni niingie getini.
Vurugu ikazidi. Hapo hapo waziri akaamka kitini kwenda kutatua mgogoro huo. Kufika getini, anakutana na macho ya mama yake mzazi akiwa amekabiliwa na aliyo mbele ya wageni wake. Kijana huyu akasikitika sana, alimwambia mama yake kwa upole, tafadhali mama, nitaaibika mbele ya marafiki zangu na kuomba urudi nyumbani, mimi mwenyewe nitakuja kwako, ngoja nimalize sherehe hii. Mama huyu alikuwa mpole, hakusema neno, aliondoka zake, hakuingia katika karamu hii na kumwacha kijana wake kula raha na marafiki zake. Kijana huyu huku pengine hakujua kuwa hata usalama wake wa sasa ulisababishwa na mama yake mzazi ambaye alimuokoa katika tanuru la moto, na nyumba iliyoungua na makovu ya mama huyu yalitokana na kumuokoa yeye. Leo hii anamfukuza kula karamu pamoja na rafiki zake. MwAnA kWeTu akiwa hapo aliyetayarisha makala yenye simulizi hii huku akiongeza nakshi na kisha kwenda zake kusali Alhamisi Kuu ya Aprili 17, 2025 hapa mkoani Mara.
Nimefufuka na bado ningali nawe, ningali pamoja nawe.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Siku chache kabla ya Pasaka, Wakristo huwa na Juma Kuu ambalo huanza tangu siku ya Matawi ambapo Yesu Kristo anaingia Yerusalemu. Kwa shangwe hadi anakamatwa, anahukumiwa, kusulubiwa, kufa, kuzikwa na kufufuka.
Katika kisa hiki mwanamke huyu anamwakilisha Yesu Kristo aliyejitoa sadaka kwa ajili yako wewe na mimi. Alituokoa kwa kutoa uhai wake. Yeye ndiye aliyepokea makovu kwa ajili yako wewe na mimi. Leo hii unampa nafasi gani katika maisha yako? Je, tunamchukuliaje? Je, unaona aibu uyatazamapo makovu yake? Je, unampokea moyoni mwako, maishani mwako, katika nyakati zote nzuri, unapokula vinono na jamaa zako karamuni? MwAnA kwetu upo? Je, una furaha kumtambulisha kuwa kwa marafiki zako na wenye mali? Je, uko tayari kumshuhudia? Yesu mwenyewe anasema maneno haya, mtu yeyote akinionea aibu mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea aibu mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Hii ni Marko 8:38, Mathayo 10:33 na Timotheo wa pili 2:12. Mkumbuke tu mjane mwenye makovu. Jina langu ni Adeladius Makwega na watakia Wakristo wote Pasaka njema.